Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nataka niongee ulimwengu tunaoishi watu wenye maombi mengi na ibada sahihi. Ulimwengu tunaoishi watu wenye maombi mengi na ibada sahihi. Nataka niuelezee ulimwengu kwa sababu nadhani wengi hamtaki ibada sahihi zinazowaambia wajibu wa kufanya, sio zinazowatabiria. Zinazowaambia wajibu wa kufanya. Wengi hamzitaki. Wengi hamtaki maombi mengi ya kuomba wenyewe, kwa sababu hamjui maombi mengi ya kuomba mwenyewe yatakupeleka kwenye maisha gani, kwenye ulimwengu gani. Hamjui ibada zinazokupa wajibu wa kwenda kufanya. Ibada zinazokupa wajibu wa kwenda kufanya, sio zinazokutabiria. Zinazokupa wajibu kwamba ishi namna 1, 2, 3, utakuwa na matokeo 1, 2, 3. Wengi hampendi ibada kama hizo, mnataka ibada za kutabiriwa, lakini uhalisia na ukweli, ibada yenyewe ni ibada inayokupa wajibu. Hata Mungu hakuwahi kutembea na watu kusema tu mimi ni Mungu ambaye watu walitembea nao, aliwapa sheria na aliwaambia mkizishika, mkitembea kwenye hizi sheria, mkitembea, kutembea ni wajibu ule wamepewa. Ukitembea kwenye kitu 1, 2, 3, utakuwa na matokeo 1, 2, 3. Ule ni wajibu. Mungu ndio huyo Mungu, sio Mungu anayewasaidia watu bila kanuni. Mungu sio Mungu anayewasaidia watu bila utaratibu. Mungu ana utaratibu wa kusaidia watu, kuokoa, kuponya. Yaani ana utaratibu wa kufanya kila kitu. Lakini nachoongea hapa, naongea kitu gani? Naongea ulimwengu anaoishi mtu mwenye maombi mengi ya kuomba yeye mwenyewe na mwenye ibada sahihi. Nataka niongee ulimwengu. Ulimwengu nataka niongee kabisa. Kama hauna maombi mengi, my dear, punguza tu mambo ya kufanya. Wenyewe tuna kazi nyingi sana. Tuna kazi nyingi, tuna mambo mengi, lakini tunaomba maombi kwa gharama yoyote. Na yale maombi tunayoomba ndio yanatuleta kwenye hali hizi. Angalau tunaongea maneno naona tusikiliza au tusikilizi hivi hivi. Unatusikiliza kwa sababu haya maneno hatuongei tu mbwembwe hizi. Haya maneno tunaongea vitu ambavyo miili yetu imevithibitisha. Tumeishi, tumeviona ya kwamba hivi vitu ni hakika. Miili imethibitisha hivi vitu. Ndio tunakuja kuviongea kwako. Nao unavitamani, unavitamani kwa nini? Unavitamani kwa sababu vimedhihirika kwetu. Sasa nimeona ni vyema nikuelezee ulimwengu. Ulimwengu ni vyema ungepunguza mambo ya kufanya, ungepunguza kazi, ungekuwa tayari kupoteza kazi unayofanya, ila ishi kwenye ulimwengu. Na kuhakikishia hakuna mwanadamu aliyewahi kuishi ulimwengu hajajuta. Amejuta, hayuko. Ambaye amejuta, ameishi ulimwengu, amekuja kujuta mbele. Kwa nini nilichagua? Hayupo. Wako watu wameacha kazi. Hapa sikwambii acha kazi moja kwa moja. Sikwambii acha kazi moja kwa moja, kwa sababu ulimwengu ukianza kuishi utakupa mambo mengi ya kufanya. Lakini sikwambii acha kazi moja kwa moja. Tuelewane. Sikwambii acha kazi moja kwa moja. Ila wako watu wameacha kazi. Wako watu wamehama miji waliokuwa wanakaa kwenda kuishi kwenye ulimwengu na hawajajuta. Naongea kitu gani? Ulimwengu uliojaa maombi mengi na ibada sahihi, ibada zenye mafundisho ya kumfunua mwanadamu halisi, ibada zenye mafundisho ya kuchimba asili ya mwanadamu, ibada zinazokufundisha ili upate faida. Acha na zile ibada ambazo unasali tu ili uwe mshirika muumini. Mungu ni Mungu anayekufundisha ili upate faida. Unasoma Biblia ipi wewe? Mungu ni Mungu anayekufundisha ili upate faida. Tunaenda ibadani, tunakaa, tunasikiliza ili tupate faida. Tunapokea madini, tunapokea neno la Mungu. Mungu ni Mungu anayetufundisha.
ili tupate faida. Ndio Biblia hiyo, ndio Mungu. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyo. Hakuna utakatifu mwingine zaidi ya huo. Utakatifu ni kitu ambacho hatuishi tu kuacha dhambi kwa sababu dhambi labda ni kitu cha, no, dhambi tunaacha kwa sababu tuna utakatifu ni kitu ambacho kutembea na Mungu ni kitu ambacho ni kina faida. Katika Ezekiel, acha nikusomea hapa katika, no, sio katika Ezekiel, katika Isaya. Sorry, katika Isaya nikusomea andiko. Mimi ndiye Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Isaya 48 mstari 17. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mafundisho yoyote unayofundishwa kanisani ni mafundisho ambayo unatakiwa upate faida. Ukiona kuna fundisho unafundishwa upati faida, sio ya rohoni, faida inayoonekana, faida hali zinazoendelea kwenye mwili, zinazoonekana, hali kule kujisikia misuli ya mwili, mishipa ya damu ya mwili, akili inajisikiaje, nywele zinajisikiaje, miguu, mikono, vidole, hata unavyonyosha hivi mkono unajisikiaje, hali zinazoendelea kwenye mwili zile zinatakiwa zimuonyeshe Kristo, Mungu aliyekufundisha ili upate faida. Elimu na mambo unayofundishwa kanisani yanatakiwa yawe yanaonekana kwenye mwili. Mwili wako udhihirishe, visibakie rohoni katika ulimwengu wa roho. Mwili wako udhihirishe habari za mambo unayosikia baadaye yale mambo yanatakiwa yadhihirike kwenye mwili. Katika Yohana 1:1, Yohana waraka wa kwanza wa Yohana 1:1, waraka wa kwanza wa Yohana 1:1, lile lililo kwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona, tulisikia kwanza, tukaona kwa wengine waliotangulia. Sio tu ile ambayo watu unaenda mahali unakwambia kanisani, kanisa, hata kama wengine ni wazinzi, wewe achana nao, wewe shughulika na mambo yako. Tulilisikia, lakini sio tu tulisikia, tuliona pia. Tulisikia Yesu anahubiri, lakini sio tu tulisikia kwake, tuliona. Tulisikia mchungaji anaongea habari za uzima, lakini sio tu tulisikia kwake, tuliwaona pia waliokuwa pale ni wazima. Tulisikia mchungaji anaongea kwa habari za watu kupata faida, lakini tuliona pia walioko pale wamepata faida. Tulisikia mchungaji anaongea habari za watu kustawi, watu kutembea na Mungu, watu kuishi maisha masafi, lakini pia tuliona walioko pale wanaishi maisha masafi. Tulisikia mchungaji anaongea kwa habari ya Yesu kusafisha akili, kutokuwa na tamaa, lakini pia tuliona watu walioko pale akili zao zimesafishika. Yaani sio tu tulisikia, tulilolisikia, lakini pia tuliliona kwa watu waliosikia yale mambo. Hakuna injili ambayo unaambiwa ni injili eti mnaenda kanisani injili afu walioko pale pale kanisani injili hiyo haijawasaidia. Sio injili hiyo. Injili lazima walioko pale pale kanisani kwanza, hata kama si wote, lakini wale walio mstari wa mbele, wenye bidii, wenye juhudi katika Bwana, wale wawe wana picha fulani, wana matokeo, wana matunda ya wazi ya yale maisha ya ile injili. Sio injili unaambiwa kwamba we Mungu atakusaidia kutokana na moyo wako, hawa walioko. Haiwezekani we watu wote kanisa zima, labda watu 5, 10, 20, wote hakuna mwenye moyo wa kufanya ibada kiwango cha Mungu halisi kuwa ametokeza ndani yake. Haiwezekani. Haiwezekani kitu kama hicho. Sikia, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa. Mikono yetu ilipapasa. Ni kweli hapa anazungumzia neno la uzima, lakini sio tu uzima. Uzima Mungu anaotupa tunapona hadi akili. Akili inakuwa inajua kitu cha kufanya. Akili inajua kwa kuelekea. Ndio Mungu huyo. Mungu anatufundisha ili tupate faida. Faida ya wazi inayoonekana katika mwili, katika damu na nyama. Sio faida ya mbinguni, ya rohoni. Ndio maana anasema kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona. Ulidhihirika baadaye tulipoendelea, tuliposikia tukaona kwa watu walioko hapo. Tulipoendelea mbele baadaye ukadhihirika kwetu. Ndio ibada. Ibada usihubiriwe tu kwamba Mungu atakuona utakuwa tajiri. Kwanza after all, Maisha ya imani sio hivyo kutajirika, kuwa na magari, kuwa na mchumba. Utakuwa tajiri, namuona mchumba wako, naona gari yako. After all, hatujaja kwenye imani hii tupate wachumba, tupate gari, tupate mke, tupate watoto. After all, imani sio hivyo. Imani kutembea na Mungu sio hivyo. Hivyo ni vitu vya ziada sana ambavyo havihusiani chochote na maendeleo ya roho ya mtu. Kama ukiona mtu anakwambia yeye atasimama kwenye imani tu kama ataolewa au ataoa, hajaokoka huyo. Nitasimama kwenye imani, Mungu asiponipa gari mwaka huu naacha utumishi, naacha kumtumikia. Hujaokoka wewe. Mungu sio huyo, imani sio hiyo. Imani sio kuwa na gari, imani sio kuwa na majumba, imani sio kuwa na vitu vya ulimwengu. Yesu hakuwahi kuwa navyo, Elia hakuwahi kuwa navyo, Musa hakuwahi kuwa navyo, Elisha hakuwahi kuwa navyo, Petro hakuwahi kuwa navyo, Yohana hakuwahi kuwa navyo, Paulo hakuwahi kuwa navyo. Wewe mlimwengu tu ndio unataka kuwa navyo hivyo. Na sijui vitakupeleka wapi, vitakupeleka uishie kwenye ulimwengu tu. Mali na vitu vya dunia hii ukivipata kama huna Mungu, lazima vitakuvutia uende kwenye starehe na kwenye mambo ya dunia hii ambayo utaishia kwenye upotevu wa kila namna. Havina faida yoyote. Kristo mwenyewe ni Kristo ambaye anaonekana kwenye mwili wako, sio kwenye vitu, sio kwenye mali, sio kwenye mchumba, sio kwenye watoto, sio kwenye nyumba. Kristo anaonekana kwenye mwili wako. Kristo anakuwa dhahiri kwenye mwili wako hata usipokuwa na vitu. Kristo anakuwa dhahiri hata ukilala porini, hata ukiishi kwenye pagara, hata ukivaa nguo dhaifu. Kristo anakuwa dhahiri kwenye mwili na watu wanaweza wakamuona Kristo hata kama vitu ulivyonavyo ni dhaifu. Sio dhaifu kwa sababu mvivu wa kazi. Kazi unapiga, lakini kwa sababu Bwana yeye alisema asifanya kazi na asile. Kazi umepiga na unaishi maisha ya kawaida kabisa. Kazi unapiga na kula vyakula dhaifu, lakini watu wanamuona Kristo. Ndo Kristo huyo. Naongea ulimwengu ambao tunaishi watu wenye maombi mengi na ibada sahihi. Kwanza, huu ni ulimwengu ambao kila jambo linakuwa linaonekana linawezekana. Yaani hicho ndo kitu ambacho kwanza nasema huu ni ulimwengu ambao nitajivunia. Kwa sababu huu ni ulimwengu my dear, tunaisema maombi ni bangi nyingine, bangi nyingine kuliko bangi ya Arusha. Yaani ni ulimwengu ambao kama unasikia watu huwa wanavuta bangi wanajiona kama wako New York, wananesa, wanaona kama vile hakuna kinachoshindikana kwangu. My dear, hata ulimwengu hakuna kinachoshindikana. Ulimwengu wa maombi. Tena huu sio tu kwamba hakuna kinachoshindikana katika ulimwengu wa roho. Hakuna kinachoshindikana, ni kweli hakuna kinachoshindikana. Ulimwengu uliojaa maombi na ibada sahihi, ibada zinazokuelekeza hapa tembea hivi, hapa tembea hivi, usipite hapa, hapa utaumia, usifanye hiki, hiki utaumia, hiki hapa inama utajigonga, hapa luka utajikwaa. Yani ibada na maelezo sahihi na maombi mengi, my dear, ni ulimwengu ambao vitu vyote vinawezekana. Vitu vyote, yani unavyojua wewe, vyote vinawezekana. Vinawezekana. Tena hiyo ni level ya kawaida kabisa. Hatujaenda kwenye level ile ya juu. Level ya kawaida. Hatujafika kwenye ile level ya kila alitendalo litafanikiwa. Ile ambayo imeandikwa kwenye Zaburi 1, hiyo hatujafika. Hapa hatujasema kila atachofanya kitafanikiwa. Kinawezekana. Ni kweli anaweza akawa anatumia ile nguvu ya ibada na maombi kwenda kupush vitu, kupiga kitu kinashindikana mara ya kwanza, anakwenda anapiga tena kinashindikana mara ya pili, anakwenda anapiga tena. Lakini ile ibada inampa spirit ambayo yeye anakuwa ni mtu fulani, mtapiga mbio lakini hamtachoka. Ndo kazi ya ibada na maombi. Ukiona wewe unachoka, kuna kazi unafanya mara kwanza imeshindikana, unafanya mara pili imeshindikana, unakata tamaa. Wewe ibada unazofanya sio sahihi. Ibada zinakupeleka kwenye ulimwengu ambao kila unalolifanya lazima lifanikiwe. Yaani hilo unalivulia shati, ni kufa na kupona, na unaenda nalo tu kwa spirit fulani, na kwa vyovyote vile Mungu anakuwa nyuma ya watu ambao wana bidii. Imeandikwa yeye anabariki kazi za mikono ya watu. Yeye anawapenda watu wenye bidii, wenye bidii. Hata walimwengu wenye bidii katika mambo mbalimbali, Mungu anawafanikisha katika hayo. Kwa hiyo Mungu anataka bidii na spirit ya ibada. Sa ibada inakufanya wewe ni mtu ambaye kwenye kila jambo wewe unakimbia, uko mbio kwenye kila jambo, uko mbio, unakimbia, unakimbia. So wewe ibada zinakuacha tu natabiriwa, na aliona gari yako, naona mchumba wako, toka hapa. Unatabiriwa na utasubiri, utapokea hewa tu.
Naona huu ni mwaka Mungu anaenda kufungua madirisha yako ya utajiri. Anafungua wapi? Wapagani huko mtaani wameombewa na nani madirisha ya utajiri? Wapagani ambao hawajui Yesu, hawajawahi kuokoka, wanapiga kazi usiku na mchana, wanachapa kazi, wanalala masaa machache, masaa 4 tu, yakizidi sana 6, mfilisi analala. Unasikia mabilionea wakubwa duniani wanalala masaa 4 tu, mabilionea wakubwa. Wanatabiriwa nani wale utajiri? Wale wanatabiriwa nani? Naona Mungu anafungua milango yako utajiri. Wapi? Hakuna milango ya utajiri wewe. Milango ya kufanikiwa iko kwenye kufanya kazi. Haijalishi wewe ni mpagani, wewe umeokoka, wewe sijui una maombi mengi, una ibada. Imeandikwa Mungu anabariki kazi za mikono ya watu. Habariki maombi wewe. Habariki maombi. Haijaandikwa maombi yanaenda kutoa hela. Maombi yanakupa uwezo, yanakupa uwezesho, yanakupa neema, yanakupa kuyasukuma mambo kwa nguvu, yanakupa extra power, yanakupa nguvu ya ziada. Maombi hayafanikishi mambo. Umedanganywa wewe. Maombi hayafanikishi mambo. Huu sio ulimwengu, huu ulimwengu unaoelezea sio ulimwengu wa bangi, sio ulimwengu wa ukichaa. Sielezi ulimwengu wa ukichaa hapa, naeleza ulimwengu unaokupa akili ya ajabu ya kufanikisha mambo. Naeleza ulimwengu unaokupa akili na nguvu ya ziada, extra power ya kufanikisha mambo. Sielezi ulimwengu wa bangi hapa. Sielezi ulimwengu ambao wewe mambo yametingana uelewi, hapo nasema nasikia amani katika Bwana. Sio huo, sio huo, sio huo. Sielezi mimi huo. Sio wewe mambo yameshindikana, hauoni pa kuingilia, hapo nasema ulimwengu wa maombi ni ulimwengu ambao mambo yanafanikiwa. Ni yanafanikiwa ni kufa na kupona. Unavulia shati yani. Unavulia shati, unavalia njuga. Ni mwendo wa kwenda unapiga linashindikana unarudi. Unakwenda unapiga linashindikana unarudi, unakwenda unapiga, nakwambia hata sasa napiga ngumi sio kama apigae hewa. Napiga ngumi sio kama apigae hewa. Yaani kusomea maandiko fulani haya, sisomi hilo lakini nakusomea maandiko fulani hapa ya Paulo. Jitu fulani inaonyesha ukomando wa imani. Ndio imani hiyo. Maandiko fulani ya Paulo hapa nikusomee katika Korinto. Jitu fulani inaonyesha ukomando wa imani. Linaandika vitu fulani hapa vigumu sana. Sikia katika Korinto wa pili 4. Yasome haya maandiko huo huo unayarudia rudia sana. Haya maandiko yanaweza kufanya wewe ni kiumbe ambaye haukati tamaa. Ndio mijitu kama hiki na Paulo ilikuwa haikati tamaa. Sikia. Sikia. Katika Korinto wa pili 4 mstari wa 7. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo wa Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twadhikika. Dhiki, tufani za aina mbalimbali zinatupepe, yani tunayumba yumba, tuna dhiki pande zote, twadhikika lakini hatusongwi. Sikia, twaona shaka bali hatukati tamaa. Wewe mtu anakuambia eti kama unaomba maombi afu na mashaka, we Mungu akujibu. Wewe ndo kina Paulo hao kwenye Biblia hii. Wewe kina Paulo alikwambia twaona shaka bali hatukati tamaa. Wewe umefanya nini kinachomzidi Paulo wewe? Paulo anakuambia alikuwa anaona shaka, anaona shaka lakini hakati tamaa. Wewe umefanya nini wewe? Eti una imani, una imani ipi wewe? Una imani ipi wewe? Kuona shaka sio shida. Wewe ona shaka lakini bado usikate tamaa. Kukata tamaa ndo dhambi. Kukata tamaa ni mwiko, ni dhambi kubwa. Dhambi kubwa sawa na dhambi ya kukufuru. Kwa sababu mijitu inayokata tamaa ni mijitu inayoweza ikarudi nyuma muda wowote. Muda wowote. Kukata tamaa mwiko, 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 mwiko ni dhambi. Kukata tamaa ndio dhambi, ila kuona shaka sio dhambi. Kuendelea kuona shaka na hatimaye kukata tamaa ndio dhambi, ila kuona shaka. Kuona shaka hapo ile shaka unasema nadhani kwa maombi, kwa ibada hizi, pana naona shaka lakini sikate tamaa. Sikia, twaudhiwa bali hatuachi, twatupwa chini, twatupwa chini. Sikia, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika miili yetu kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. My dear, hapa inaonyesha ni kama mtu fulani anaishi kwenye dhiki sana, lakini mtu fulani anaishi kwenye ulimwengu wenye uzuri usio na kiasi.
Msome Paulo, msome Paulo anakwambia kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo nilikuwa tayari kupoteza vitu vyote. My dear, huyu mtu anaishi kwenye ulimwengu wenye ladha isiyofananishwa na ladha yoyote, wenye ladha isiyofananishwa na ladha ya mali, wenye ladha isiyofananishwa na ladha ya kuwa na elimu, isiyofananishwa na ladha ya kuwa na cheo, isiyofananishwa na ladha ya kuwa na mchumba, kuwa na mke wa sura yoyote, wa aina yoyote, wa kabila yoyote, mwenye hadhi yoyote, anayesifiwa vyovyote. Huyu mtu anaishi kwenye ulimwengu wenye ladha ya tofauti kabisa, wenye ladha ya tofauti. Kama umeshawahi kunywa pombe, bia zimeandikwa ladha kamili inayoridhisha zaidi. Kristo ndio ladha kamili inayoburudisha, kiburudisho cha moyo, barafu ya kweli. Kuna watu wanakuambia my sweet, my sweet, wanakudanganya wewe, wanakudanganya. Tena kiukweli kabisa watu wanaokuambia hivyo ni waongo, waongo, waongo. Nia yao kubwa wanataka wakuchezea, wakikuchezea tu wakizini na wewe mara moja wanakuona waste product, takataka. Waongo hao. Ungekuwa na akili usingekubali wewe, ungekuwa na akili usingekubali. Sikia, tuache hayo mambo, mimi naendelea kuelezea ulimwengu. Ulimwengu ni ulimwengu ambao vitu vyote vinawezekana, hata kama vitawezekana kwa kupiga ngumi, kama unapiga hewa, unapiga kama unapiga hewa, lakini kikubwa ni vinawezekana. Kikubwa ni vinawezekana, kwa sababu vile vinavyowezekana vikijumlishwa vingi, watu wakija kuona siku za mbele wanasema wewe jamaa, ila wewe jamaa kweli ulichopokea umepokea Mungu. Tunaona unapasua miamba, unachana mawimbi, vitu vinakwenda. Anasema hey, ni kweli vitu vinakwenda. Amjui tu mimi navisukuma kwa extra power, lakini vinakwenda. Jambo la pili, ulimwengu ni ulimwengu ambao tunakuwa tunaviangalia vitu tofauti sana. Yaani tunakuwa tunaviangalia vitu, we vitu vinavyokuchanganya kichwa, si tunakuwa tunaona kawaida sana. Kwa maana wewe huenda kutokana na kutokuwa na maombi yako, kinachokuchanganya kichwa, unataka upate kazi yenye mshahara mzuri, unataka uoe mke ambaye watu watakusifia, unataka ununue gari, ujenge nyumba, ununue kiwanja. Ulimwengu ni ulimwengu ambao hata kama usipokuwa na vitu watu wanakuheshimu, kwa sababu unakuwa umejaa akili, umejaa hekima, umejaa maarifa, watu wanakuheshimu. Zaidi ya hayo, ni ulimwengu ambao hauna magonjwa, yaani unaishi bila kuumwa. Siku nyingi uko salama, mabaya hayakupati wewe, mabaya unasahau. Siku nyingi una furaha, una amani, una amani, amani isiyozalishwa na mali, amani isiyozalishwa na mchumba, amani isiyozalishwa na uwepo au kutokuwepo kwa mtu fulani, amani inayozalishwa na wewe kukaa na kutembea na Bwana. He! Unaongea nini wewe? Oh, unaongea Yesu yupi? Umepokea kitu kingine wewe? Umepokea Yesu yupi wewe? Umepokea Yesu yupi wewe? Umepokea Yesu yupi ambaye hakuburudishi na kufurahisha kuliko vitu vingine vyote? Umepokea Yesu yupi wewe? Aketie mahali pasiri pake ile juu, katika Zaburi 91. Aketie mahali pasiri pake ile juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiwe kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini daima. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo wa dhuhuri. Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo haitakukaribia wewe, ila kwa macho yako utazitazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Huyu ni nani? Aketie mahali pasiri pake juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Unaongea Yesu yupi? Unaongea Yesu yupi amekuacha na magonjwa? Unaongea Yesu yupi amekuacha unachanganyikiwa? Unachanganyikiwa na unataka kuwa na gari aina fulani.
Unachanganyikiwa, unataka kuwa na kitu fulani alicho nacho mtu, unachanganyikiwa na unataka ukiona, yani ukiona kitu fulani cha mtu unachanganyikiwa, hey, na mimi ningekuwa nacho. Ungekuwa nacho wewe kama una Yesu. Yesu ni wa thamani, ni wa thamani kuliko vyote. Mwimbaji mmoja kaimba, ni wa thamani, Yesu ni wa thamani, ni wa thamani zaidi ya vyote. Sio utani, ni serious, ndio uhalisia tunaoishi katika ulimwengu ambao tunakaa karibu naye. Tunaona fahari, tunaona uzuri kuliko watu ambao wana vitu. Tunaona fahari, tunaona uzuri, tunaona ladha, tunaona uhalisia wake. Unaongea Yesu yupi? Unaongea Yesu yupi? Unaongea Yesu yupi ambaye akitokea mahali watu wanaombewa wachumba, wewe unanyosha mikono unasema kabisa napokea. Unapokea nini wewe? Umepokea nini? Kama kweli umempokea Yesu aliye ladha kuliko ladha nyingine, kwa nini wanapoombea vitu, mali, takataka za dunia hii, na unasema unapokea? Unapokea nini tena? Jiingize, jisokomeze kwa Bwana mwenyewe. Huyo ndo huyo, ukimpokea umepokea yote, umepokea vyote, umepokea cha maana kuliko vya maana, umepokea kilicho cha thamani zaidi. Wala usitamani kuwa na vitu vingine kama hujawa na huyo, wala usitamani kuwa na vitu vingine kama hujawa na huyo. Imeandikwa, Bwana asipomjenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Utamiliki mali, utakuwa na vitu, lakini vyote vitageuka upupu siku za mbele, vitageuka kukusindikiza kwenda kaburini, kukusindikiza kwenye kifo, kwenye mauti. Na kuambia mwanadamu, vitu vyote unavyodhani, unatafuta pesa, unatafuta mali, unatafuta vitu vingi, unashindwa kuomba, na kuambia unajichimbia kaburi. Unashindwa kuomba, unasaka mali, unashindwa kuomba, unajichimbia kaburi, my dear, unajichimbia kaburi. Ni kweli hatutakuwa na mali nyingi, lakini tunaye Yesu, tunaweza tukafanikisha mambo na hatimaye tutakuwa na mwisho wenye heshima na wenye adabu kuliko wengi mnaoishi mna mali nyingi. Lakini mwisho yote, wacha nikuombe neema mtu ambaye umesikia maneno haya mpaka sasa. Naamini Mungu ameweka roho fulani ndani yako. Najua huenda unavutwa na vitu vingi, unavutwa na ndugu, unavutwa na shauku za mali, unavutwa na shauku ya vitu vya dunia hii. Huenda Mungu ni kweli unampenda, lakini kwa sasa kuna kipande ambacho dunia inakuvuta zaidi kuliko ambavyo Mungu anaweza kukuvuta. Wacha nikuombe neema. Mungu wa baraka, Jehova aliye kweli, uliyenipa kuchagua kuwa na wewe tu, uliyenipa kuchagua ni heri nikose mali, ni heri nikose vitu, ni heri nikose elimu, ni heri nikose heshima ya ulimwengu huu, lakini niwe na wewe. Uliyetupa maelfu na mamia ya watu kuchagua kuwa na wewe. Naam, katika ulimwengu tumeshiriki uzima na baraka. Jehova, mtu huyu, mwanamke huyu, kijana huyu, mtu huyu aliyenisikia sasa ni mtu ambaye Bwana ndani yake umeweka roho yako wewe. Yeye mwenyewe ana shauku ya kupona, lakini kuna vitu vinamvuta, kuna vitu vinamwambia asipokuwa na vyenyewe hatakuwa salama. Lakini Bwana, nimethibitisha ya kwamba tukiwa nawe tu tunakuwa salama. Nimethibitisha ya kwamba hata kama tusipokuwa na pesa, tukiwa nawe tu Jehova tunakuwa salama sana. Naam Jehova, hata maombi haya ninayoomba, ninaivuta roho ya mtu huyu achague kuwa na maombi, achague kuwa na ibada, achague kuketi mahali pasiri pako ya juu, achague kutaja jina lako daima, akutumaini wewe, asijitumainie mali, asitumainie chochote cha maisha haya, asitumainie utabiri wa nabii wa aina yoyote, asitumainie namna yote ambayo ataambiwa atapata kile au atapata kile. Atumainie neno moja tu, ambaye ni wewe, Bwana wa vyote. Wewe ni yote katika yote. Kristo wa neema na kusii, mwezeshe kijana huyu, mwezeshe mama huyu, mwezeshe binti huyu, mwezeshe baba huyu, mwezeshe mzee huyu, mwezeshe mtoto huyu. Yeyote anayesikia maneno haya akiwa na imani ya kwamba wewe ni Mungu uwezaye kuponya na kusaidia. E Bwana, neno hili umelituma wewe mwenyewe ili watu wako waanze kuishi katika ulimwengu wenye neema na baraka yako. Jehova uliye hai, Jehova, Jehova Mungu wa kweli, na kusi neema yako Bwana, neema yako, uwezesho, msaada ushukao Kutoka juu ushuke kwa mtu huyu anayesikia maneno haya, msaada ushukao kutoka juu, extraordinary power, uwezo ulioko katika damu ya Kalvari ukamsaidia mtu huyo atoke pale alipo na aende katika namna ambayo atasimama na imani, hata kama atapingwa, atatukanwa, atadharauliwa, ataona mjinga, ataona amepotea, lakini Bwana atembee pamoja nawe, kwa maana ni heri Bwana, hata kama ndugu zetu watatukana, hata kama watatuona tumepotea, watatudharau, ni heri mtu yule Bwana anayetembea nawe, hata kama hatakuwa na vitu vingi na takataka za ulimwengu. Jehova, neema yako Bwana itembee na yote anayesikia maneno haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai wa Nazareti, amen.